Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe kundi hili kuna klabu kutokea nchini Tanzania ambao ni Yanga Sports Club, ambao kwa upande mwingine katika mchezo wao wa mzunguko wa tano Yanga Sports Club wameweza kufanya balaa zito katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Yanga wameweza kucheza dhidi ya CR Belouizdad na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, ambapo mabao ya klabu ya soka ya Yanga, bao la kwanza lilifungwa na mchezaji Mudathir Yahya Abbas katika dakika 43, huku bao la pili likifungwa na Stephane Aziz Ki katika dakika 46. Bao la tatu la Yanga limefungwa dakika 48 na Kennedy Musonda, huku bao la nne la Yanga likifungwa katika kipindi cha pili dakika ya 84 kupitia kwa Joseph Guede mara baada ya kutengenezewa nafasi nzuri na mchezaji Stephane Aziz Ki. Lakini kwa upande wa mechi nyingine ya mzunguko wa tano imeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Al Ahly dhidi ya Medeama, mchezo ambao umeweza kuchezwa mapema tu pale nchini Ghana, lakini Al Ahly wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa msimamo wa kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ni kama ifuatavyo. Fahamu kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ni katika nafasi ya 4 ni Medeama kutokea Ghana, ambapo Medeama wamecheza mechi 5 wakishinda mchezo mmoja, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo mitatu. Medeama wamefunga magoli 3 na wao kuruhusu mabao 9, yani wanadaiwa goli 6 wakiwa na alama 4 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya tatu ni CR Belouizdad kutokea nchini Algeria, ambapo CR Belouizdad wamecheza mechi 5, wameshinda mchezo mmoja, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. CR Belouizdad amefunga magoli 4 na yeye kuruhusu mabao 6 akiwa na idadi ya jumla ya mabao mawili ambayo anadaiwa. Ana alama 5 katika nafasi ya tatu. Lakini katika nafasi ya pili ni Young Africans ama Yanga Sports Club, ambapo Yanga tunaona kwa upande mwingine wamecheza mechi 5, wameshinda michezo miwili, wametoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Yanga wamefunga mabao 9 na wao kuruhusu magoli 5 wakiwa na tofauti ya magoli 4, wakiwa na alama 8 katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya kwanza ni Al Ahly Soccer Club kutokea nchini Misri, ambapo Al Ahly wamecheza mechi 5, wameshinda mechi 2, wakitoa sare michezo mitatu. Al Ahly wamefunga magoli 5 na wao kuruhusu bao 1 wakiwa na alama 9 katika nafasi ya kwanza. Sasa habari kufikie ni kwamba Al Ahly wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga Sports Club wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu Yanga amefikisha alama 8, ambapo CR Belouizdad mechi yake anakwenda kumaliza na Medeama, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 2 mwezi Machi 2024. Lakini kama CR Belouizdad akishinda, hata Yanga akipoteza na Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa nao kuchezwa tarehe 2 ya mwezi wa 3, Yanga yeye wakati amekutana na CR Belouizdad amemfunga magoli mengi. Yanga ameshinda magoli 4, huku yeye alivyoenda kule nchini Algeria aliruhusu magoli 3. Kwa hiyo Yanga moja kwa moja na Al Ahly wameweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mechi ambayo atakwenda kukutana Al Ahly na Young African Soccer Club itakuwa ni mechi ya kuamua nani ambaye atakwenda kukaa kileleni, kwa sababu faida ya kukaa kileleni katika hatua ya robo fainali mtu unaanzia ugenini kisha unakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo Yanga kama atazichanga karata zake vizuri na kwenda kushinda kule nchini Misri, basi moja kwa moja atakuwa anaanzia mechi yake ya robo fainali nyumbani kisha kwenda ugenini kisha kuja kumalizia nyumbani. Kama atamaliza katika nafasi ya pili, mechi yake ya robo fainali ataanzia nyumbani na ile nyingine atakwenda kumalizia kule ugenini. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri kwa klabu ya soka Yanga kuweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika.